Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Chama cha Wanasheria Tanganyika mkoani Arusha wameendeleza utamaduni wao wa kurudisha kwa jamii kila mwisho wa mwaka unapofika, na mwaka huu wametembelea vituo vya kulelea watoto yatima viwili. Cha kwanza ni Mkwaranga Orphanage kilichopo wilayani ya ARUMERU na kituo cha pili ni cha Olendege Orphanage Center kilichopo Namanga wilayani Longido mkoani Arusha. Mawakili hao wamepeleka zawadi mbalimbali kwa watoto zikiwemo unga, mchele, mafuta, maziwa, magodoro na kadhalika. Na hili ni kundi la kwanza la mawakili hao wakiwa kituo cha Mkwaranga Orphanage.
Kwa ufupi, sisi ni chama cha mawakili hapa Arusha. Huwa tuna utaratibu kila mwisho wa mwaka kurudisha kwenye jamii kile chochote ambacho tumekipata mwaka mzima. Kwa siku ya leo tukaamua tuje kuwatembelea, japokuwa tuko makundi mawili, kuna ambao wameenda Longido kuwatembelea kituo kingine, na sisi tukasema tuje hapa kwa sababu baada ya kusikia historia yenu kiukweli tuliguswa, tukasema basi tuje tuwaone kwanza, tuwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya, tuwape moyo wa kuendelea na hiyo kazi, lakini vile vile kujua changamoto ambazo mnapitia ili kwa namna moja au nyingine tuweze kuwa sehemu ya kutatua changamoto hizo.
Kwa niaba ya kamati ya social ya mawakili wa kujitegemea, tulijikusanya kidogo kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya watoto, na hivi ndio vitu vichache ambavyo tumeweza kuvipata. Tunaamini vitasaidia. Tumeweza kuleta pampers, maziwa, mchele, unga wa lishe, sabuni na vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kula, kwa ajili ya watoto, sweets na vitu kama hivyo. Naamini vitasukuma hizi siku mbili tatu hapa. Huko tunakoelekea watoto wanahitaji kuwa pampered kidogo. Kwaona sisi tukaona ndio wakati mwenyewe wa kufanya hivi. Na tumewaletea na keki kidogo kwa ajili ya watoto. Karibuni.
Tunapokea tu, tunapenda kupokea mtoto ambaye mama amefariki. Hatuangalii kama baba yupo au hayupo, lakini wale watu waliopatwa na msiba kama wana uhitaji kwamba hawawezi kumwangalia yule mtoto nyumbani, basi wanatuomba wao. Sisi hatujitangazi, hatujaweka matangazo popote. Ni wewe mwenyewe mlengwa uliyepatwa na msiba ndio utakayekuja ueleze kwamba hatutaweza kukaa na mtoto nyumbani kwa sababu hizi na hizi. Kwa hivyo tunapokea yule mtoto, tunaanza naye pale pale mama anapofariki. Kwa hiyo watoto wetu karibia wote tumewapokea wakiwa wachanga, japo tunapokea wale watoto wanaozaliwa wanatelekezwa, wanatupwa. Tunao mwaka huu kuna mmoja ameenda shule, lakini pia yuko rich, alitelekezwa tu, mtu amezaa mtoto akamviringisha vizuri akamweka sehemu. Kwa hiyo watoto kama hao pia tunawapokea, lakini pia kuna wale watoto wanaozaliwa na wanawake vichaa. Hamjawahi kuona kichaa kabisa totally anaokota makopo na galagala akiwa mjamzito? Hao pia wanafuatiliwa na familia, mwingine hata hajulikani ametokea wapi, lakini kama kijiji anachoishi kuna watu wema wanafuatilia. Akijifungua kama hajaua yule mtoto, basi watu wazuri huwa wanajua huyu kichaa ni mjamzito, kwa hiyo wanakaa naye kwa karibu. Vichaa wengi wanazaa wanaua. Kuna kichaa mmoja ambaye historia yake tulipata ameshaua watoto watatu mfululizo. Kwa hiyo mimba ya nne ndio watu walikaa karibu naye kumulinda, na alipojifungua tu akamkuta akiua mtoto, akamnyang'anya, wakamleta hapa, tumelea yule mtoto. Sasa hivi ni mkubwa, amemaliza darasa la saba juu. Kwa hivyo karibuni kama mna maswali. Ndio makundi matatu ya watoto tunayopokea: mtoto ambaye mama amefariki, mtoto ambaye amezaliwa akatelekezwa, lakini mtoto aliyezaliwa na kichaa. Ndio watoto tulionao hapa. Waliozaliwa na vichaa kwa sasa wako wawili, waliotelekezwa wako wawili, hao wengine flat mama zao wamefariki. Pia kwenye kituo chetu huwa tuna changamoto kubwa ya maziwa ya watoto wachanga. Kituo chetu kwa kweli ni kituo tu na tunatoa huduma, maana hatuna mradi wowote unaotuingizia tuseme labda Tunapata mafungu ya hela kutoka eneo fulani. Yaani tunapata tu kutokana na watu wa Mungu kama hivi mlivyofika, na wengine hivyo waguswe na Mungu, na mwingine aulize swali kwamba mngetaka tuwasaidie eneo gani, tumwambie tuna shida hii aweze kutusaidia. Kwa sababu hiyo mara nyingi maziwa ya watoto wachanga, baby formula, ambayo ni ya ghali sana, kopo moja ni 30,000. Na hilo kopo moja tukiwa na watoto wachanga chini ya miezi 6, yaani usiku mmoja tu wanalifuta. Kwa hiyo kila siku lazima asubuhi tutoe kopo, jioni tutoe kopo. Ni ngumu kupata fedha nyingi za kununua maziwa kwa mfululizo. Na kuna kipindi utakuta tuna watoto mpaka 6 wachanga chini ya miezi 6. Kwa hiyo changamoto kubwa tunayokuwa nayo ni maziwa. Tunaishi wilaya ya ARUMERU, tunaishi eneo la Usariva. Kabla ya kufika chuo kikuu Makumira, barabara ya Kilala unapandisha hospitali ya Ngwaranga. Pale Kilala tayari kuna kibao kinachoonyesha Ngwaranga, kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo unapandisha moja kwa moja mpaka mwisho wa lami, utakuta hospitali ya Ngwaranga na ndani yake ndiko kwenye kituo cha watoto yatima. Ukiulizia tu geti la hospitali utaletwa kwenye kituo cha watoto. Ukitaka kuwasiliana na sisi, namba zetu za simu ni 0754 962 814. Naomba nimkabidhi Fauzia barua ya shukrani kuwapelekea wengine pia, kama wapo waliochangia chochote watambue kwamba tumewatambua. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Lakini pia ni kundi la pili lililosafiri hadi Namanga mpakani mwa Kenya na Tanzania wilayani Longido.
Kwa majina naitwa Silvia Mwanga, ni wakili na natoka TLS chapter ya Arusha, na nimekuja na mawakili wenzangu leo. Tumekuja kutembelea hichi kituo cha Happy Heart Center cha watoto ambacho kiko hapa Namanga, na tumekuja kama ikiwa sehemu ya desturi yetu sisi kama mawakili wa chapter ya Arusha kuwa na kufanya shughuli mbalimbali za kijamii kila inapofika mwisho wa mwaka, kurudisha kwenye jamii kile ambacho Mungu ametujalia. Na tumefika leo kwenye hichi kituo kuja kuona watoto na kuleta mahitaji mbalimbali ambao wanahitaji kuweza kuwasaidia kwanza kipindi hichi cha sikukuu, lakini pia kuja kuangalia pia Januari kwa ajili ya matumizi ya shule. Kwa hiyo tumefika hapa na mawakili wenzangu kuwapa sapoti walezi wa eneo hili na kuwapa moyo kwamba tuko pamoja na tuna nia kusaidia jamii kwa kadri ya uwezo wetu pale tunapoweza. Kwa tumekuja na mahitaji hayo na kuona watoto na kuwapa faraja katika maisha yao kama walivyo watu wengi walivyo faraja kwenye maisha yao na kuona kwamba hawapo peke yao. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumepokelewa vizuri na tumefanya lile lililotuleta. Tumekutana na watoto na wamefurahi sana kutuona. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama mawakili tunapata faraja kwamba tumefanya jambo linalogusa jamii kwa njia moja au nyingine.
Mimi kwa majina naitwa Daniel Danland Limo, ni wakili wa kujitegemea kutoka Arusha Chapter. Huwa tuna utaratibu kila mwaka wa kufanya huduma katika jamii kwa maana ya kurudisha kwa jamii. Basi leo hii tumekuja hapa Longido Namanga kutembelea kituo cha watoto yatima kuwaletea mahitaji kwa ajili, kama mnavyojua tena Christmas imekaribia. Tunasema kidogo tulete magodoro, sukari, mchele, juisi, pipi ili watoto nao waweze kusherehekea Christmas, lakini pia wasaidie kutimiza ndoto zao.
Kwa majina naitwa Elipendo Joseph Elisha, ni mkurugenzi wa kituo cha Olendege Orphanage Center. Kituo hiki kiko kata ya Namanga Olendege. Nashukuru sana kwa kuja kututembelea kwenye hiki kituo. Kituo cha Olendege Orphanage Center kina watoto 19, wasichana 8, wavulana wako 11. Watoto hawa wanaishi mahali hapa. Sana sana changamoto tunazozipata katika shughuli hizi kwa ajili ya kulea watoto, tunahitaji msaada, kusapotiwa kwenye chakula, malazi, vitanda ndio tunahitaji. Mtoto mkubwa kabisa kwenye kituo hiki ana miaka 14 na mdogo kabisa ana miaka Ni 6. Huyu miaka 14 kulingana na mazingira magumu, ndio maana yuko darasa la 4, alichelewa kwenda shule. Nawashukuru sana waliokuja kututembelea na kutusapoti. Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na tunasema karibuni sana, na tunatoa wito kwa wengine waweze kutusapoti na kuweza kuwasaidia watoto.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0.